Furahisha kwa sababu sisi kama Simba nia na mazumuni yetu kwenda Zanzibar kumpambana na Yanga kwenda kuchukua point tatu. Lakini siku zote wanasema kuna jitihada na kuna kudra. Sisi kama Simba tumefanya kila ambacho kinastahili kufanya kuhakikisha tunapata point tatu, lakini kudra imekwenda imeamua tumepata point moja. Asiyeshukuru kwa kikubwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Kwa hiyo ni kuwapongeza tu wachezaji wetu kwa namna ambavyo walivyojitoa kwenye jasho na damu kuipambania timu yetu. Kikubwa nashukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama. Aluto control, mapambano bado yanaendelea.
Tukio kubwa ni goli la Selemani Mwalimu kukataliwa. Hili kwako unalizungumziaje?
Waandishi, kuna muda mwingine mnatuonea kila Kisugu. Nanyi mimi naamini waandishi kwa ubora wenu, jana wote mlikuwepo kwenye TV mmeona namna ambavyo mwamuzi alivyokwenda kufanya nini? Kufanya maamuzi. Msisubirie kina Kisugu tuseme. Kazi yenu na nyinyi waandishi kutusaidia nanyi kufanyaje? Kusema. Singano usinitafute nikasema mambo ambayo hayastahili kusema. Niliwahi kuzungumza nanyi waandishi nikasema nawapongeza kamati ya waamuzi kwenda kumteua mwamuzi kwenda kuchezesha ile mechi. Wao ndo walitumia vigezo, lakini nikasema kwa mujibu wa taratibu sikuona kigezo cha msingi ambacho mheshimiwa yule kupewa dhamana kwenda kusimamia nini ile mechi, kwa sababu siku zote mimi najua utaratibu, kuna lenki za waamuzi pindi ndio hapo wanapopewa nafasi kwenda kuchezesha mechi kubwa kama dabi. Kuna waamuzi wa aina mbili. Kuna waamuzi ambao tunawaamini kama nchi na kuna waamuzi ambao wamepewa dhamana na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Ndugu yangu Nasoro Mwinchui hana beji ya CAF. Naamini kuna waamuzi ambao walikuwa na beji ya CAF walikuwa wanastahili kuchezesha ile mechi. Na kuna muda mwingine jana baada ya kukaa kuangalia kwa asilimia kubwa, yawezekana Nasoro Mwinchui tunamtumia tu kama jalala kumtupia mambo, sio? Lakini line 1 ndio aliharibu mpira. Lakini sisi kama Simba hatutaki kulizungumza hilo. Tunaamini mechi ya Zanzibar imekwisha. Tunaamini kwamba tumepata suluhu pointi moja, tunarejea kwenye ligi NBC, tunakwenda kupambana.
Kisugu, Simba mliokuwa mnaitaka ni mmeipata tayari?
Bado mimi naamini wana Simba, Simba yao bado, ila Simba yao inakuja. Tunaamini hivi sasa Simba iko asilimia 45 ile ya Simba. Tunachotaka sisi kuiona Simba inacheza kwa asilimia 100. Jana kama utaangalia asilimia 45, asilimia 60 mpaka 70 ya kikosi ni wachezaji wapya, mwalimu mpya. Maana yake mwalimu ndio kwanza ana operate kuitengeneza nini? Kuitengeneza timu. Tunatarajia kuiona Simba bora zaidi kuliko hii. Kikubwa ni subira na kwenda kuwapa support vijana.
Mbio za ubingwa bado mnazipigia hesabu?
Yes, ndio kwanza tumecheza jana mechi ya 10. Naamini kuna mechi zaidi ya 18 ziko mbele yetu. Kuona namna ambavyo ligi NBC inakwenda kufanyaje? Inakwenda kusha. Sisi kama mashabiki tutaendelea kujitoa, tutaendelea kutoa support kwa wachezaji wetu, tutaendelea kutoa support kwa management yetu, lakini niseme tu kuna muda tuzungumze ukweli ili kunusuru mpira kwenye nchi hii. Kuna watu wanajaribu kuona namna ambavyo wanatengeneza mazingira ambayo sio mazuri, kutengeneza mazingira Simba na Yanga kuwa maadui. Tusifike huko. Simba na Yanga ni tunu la taifa, limetengenezwa na wazee wetu kwa ajili ya kukutana, kufurahi na kuenjoy kwa pamoja. Lakini kuna baadhi ya watu wanataka kututoa huko. Mmesikia waandishi na mmeona, nanyi mlikuwa mashahidi. Kama Simba na Yanga zinacheza, inafika mahala mtu anapiga simu kuleta madefender ili viongozi wa timu fulani waweze kukamatwa. Hili jambo si jambo la kulinyamazia, si jambo la kulikalia kimya, ni jambo la kulizungumza, ni jambo la kusemea. Lakini waandishi msokuwepo, niwaambie kilichotokea Zanzibar. Saa 6 ya mchana Simba tunaenda kuangalia vyumba, vyumba viko vizuri. Saa 10 ya jioni timu zinataka kuwasili. Brother, katika chumba cha Simba kuna matobo, nafikiri panya amekwenda kutafuna singbodi.
Tumeona.
Hili jambo si la kulikalia kimya, kwamba lazima tunatakiwa Watanzania tujue nani aliyekwenda kuharibu mali ya umma. Nani? Leo unapokwenda kuzungumzia uwanja wa New Amani ni mali ya umma, ni kodi za wananchi ambazo zimetumika, zimechukuliwa kwenda kuhakikisha kwamba wananchi wanapata kitu kilichokuwa bora. Nani aliyekwenda kutoboa singbodi ambazo Simba walipokuwa kwenye chumba? Nani? Tusaidiane waandishi wa habari katika hili. Tusaidiane katika hili. Kuna muda mwingine matukio yanayotokea haya yanatupeleka kufikiria vitu ambavyo vipaswi kufikiria. Inaonekana hii michezo ipo na inafanyika. Hii inatufikirisha, na ndio maana kuna baadhi za timu zilikimbia Chamazi. Guys, tunakokwenda siko. Turejee kusimamia mpira wetu ili kuona namna ambavyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Mikoi Kisugu, Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, baada ya mechi amezungumza akasema nyie ndio mnatakiwa kujilaumu kwa kushindwa kupata ushindi licha ya kwamba mmefanya mambo mengi nje ya uwanja, lakini ushindi mmeukosa.
Yule ndo Ally Kamwe ninayemjua mimi. Ally Kamwe kabisa halisi ninayemjua mimi. Nilizungumza naye jana, akasema brother, timu yenu imebadilika. Kwanza mmesajili wachezaji wenye quality kubwa, wenye uwezo mkubwa. Huyo ndo Ally Kamwe. Haya mengine anazungumza ili mradi aweze kuishi. Lakini kiukweli niseme, ogopa sana, kila ukilala ukiamka unaiona timu inafanyaje? Inashuka. Dar es Salaam Young Africans imeshuka, na ndio maana kushuka kwa Yanga Simba inaonekana kwa nini? Kwa bora. Leo hii Yanga wamefanya registration, lakini waandishi tuzungumzeni, Mzize angekuwa mzima, Beku angecheza? Depu angecheza?
Unamaanisha nini Kisugu?
Pacome angekuwa yuko sawa sawa, yule sijui nani alopewa Ulaya kwa ujanja ujanja angecheza?
Okay.
Wanashuka. Na moja sababu ya kushuka kwa Dar es Salaam Young Africans kutokana na sajili ambazo walizofanya kwenye dirisha dogo. Nendeni mkafanye research, Yanga wanacheza na Cosmopolitan, unaona performance iko chini. Yanga wanacheza na Namungo, performance iko chini. Wakaenda wakatengeneza mechi ya kiujanja ujanja, matokeo yake ndio yale yanaonekana Zanzibar.
Mikoi, kama mmeshindwa kuifunga Yanga hii mbovu, mtakuja kuifunga Yanga ipi tena? Hizo ni comment ambazo zinaendelea.
Wacha waendelee kucomment, lakini waambie sisi sio vilima. Sisi ni people, tutakutana katika uwanja Benjamin Mkapa.
Gap la pointi ni 5 sasa hivi Mikoi Kisugu, na hicho ndicho ambacho Young Africans wanajivunia nacho.
Yes, tunakiri hilo, tunakubali hilo, gap la point 5, lakini mwandishi jua mbele kuna mechi zaidi ya 20. Tutakwenda tutapambana kuhakikisha kwamba hilo gap tunaliweka sawa sawa.
Shukrani, shukrani.
Asante, niwashukuru sana wanahabari.